Ishara tano za mwanamke ambaye amelala na wanaume wengi. Nadhani ya tano itakushangaza zaidi. Hii ni Funguka na Mimi TV. Ni wakati mwingine tena naenda kufunguka nawe. Asante kwa wewe ambaye upitwi na video zetu pale YouTube. Niseme tu tumekuandalia maua yako. Soon tutakupatia. Kwenye video hii ya leo tutakujuza ishara tano za kumjua mwanamke ambaye amefanya mapenzi na wanaume wengi. Tukiongelea wengi tuanze zaidi ya watatu, kwa ndipo mwanamke anaanza kuwa na experience zaidi kuhusu tendo. Kuwa makini kusikiliza ishara hizi mpaka mwisho wa video. Lakini angalizo muhimu kutoka kwangu, usije kumwacha mpenzi wako kwa ishara hizi. Tuanze na ishara ya kwanza, namba 1. Hatosheki na tendo kirahisi. Haijalishi mwanaume utakuwa upo vizuri kiasi gani kitandani, lakini kama mwanamke wako ameshazoea kufanya mapenzi na wanaume tofauti, basi hatotosheka na penzi lako. Hata ukimpakia Mburundi, Msauzi, Mkenya, dawa zote hizo, lakini bado atagonga hodi kwa jirani. Mwanamke huyu hujikuta haridhiki na mwanaume mmoja, anapata wakati mgumu sana kuwa mwaminifu kwa mpenzi aliye naye. Unajua kwa nini? Ameshazoea kuwa na wanaume tofauti wenye saizi ya maumbile tofauti, hivyo kila mara atataka zaidi ladha tofauti. Namba 2. Ishara nyingine ya pili unaweza mkuta nayo mwanamke kujua kuwa amelala na wanaume wengi ni hii: sio bikira. Kiuhalisia ameshapoteza usichana wake, kupoteza ubikra. Kama uliitazama video yetu tulioituma juzi pale YouTube kwenye channel yetu ya Funguka na Mimi TV, sifa za mwanamke aliyepoteza usichana wake, yani sio bikra tena. Tulielezea moja ya tafiti hii iliyoacha watu wengi midomo wazi. Mwanamke aliyetoka kupoteza bikra yake kwa njia ya kufanya mapenzi anakuwa na shauku, hamu ya kufanya tendo kila mara, kila wakati. Hivyo basi kama ukimkuta mwanamke tayari ameshapoteza usichana wake, jiulize tu, aliyeupoteza kwa njia tofauti, yani aliupoteza kwa njia tofauti ama kwa mapenzi? Kama alipoteza kwa mtu wa kwanza, basi wewe wa pili hatatulia kwako, na pengine usio wa pili ukawa wa 100. Sijui. Namba 3, anakuwa ni mwenye mashaka na wewe kila muda, anajihisi hayupo salama muda wote, anajua jimbo lake litaibiwa. Mashaka yake yapo hapa, akifikiria pengine unamchiti ukiwa unaongea na simu na chat, uzungumze na mwanamke mwingine, lazima atahisi unamdanganya. Tena kwenye kila mazungumzo yenu lazima tu aongelee suala la kukuhisi unamsaliti. Unaweza kusema mpenzi wangu ana wivu na mbicho ukawa kama boksi, usijue mwenzako anawajua vyema baadhi ya wanaume aliokwisha kuwa nao kwenye mahusiano, hivyo anaifahamu vyema michezo aliyokuwa anamfanyia, namna walivyomuacha. Tena hata yeye kuna muda aliwaacha wanaume kwa njia hiyo hiyo, hivyo anakuwa makini sana kisi nao utatumia njia hiyo hiyo kumwacha. Na mashaka yake hayapo kwenye hilo tu, hata unapoenda kufanya naye tendo anakuwa na mashaka mno. Wanaume hamjui hili, mashaka mwanamke aliyelala na wanaume wengi ana hofu pengine huto enjoy kufanya naye tendo, na hata ukimaliza kufanya naye anahisi waweza kumwacha. Kuna namna maumbile yao yanakuwa ambayo pengine inakuwa kero kwa mwanaume. Mashaka yao ndiyo hayo. Namba 4, kitandani ni balaa. Yaani anajua, anajua tena, yani anajua zaidi. Unaweza kumpatia mpaka maua yake, maana ni mbunifu kweli kweli kwenye tendo. Asikwambie mtu, ukifanya naye kama wewe sio mzoefu lazima tu umwage ubongo. Amini ninachokwambia, labda mkutane wote mnajua, na anapenda kushindana mkiwa mnafanya. Sijui mnanielewa nyi wanaume? Yaani inamaanisha hivi, kama huna staili za kutosha tena zile ngumu, kwake utachemka. Usiwe mpole unapofanya mapenzi na mwanamke, kwani ukikutana na mwanamke kama huyu unaweza jichukia na upole wako kitandani. Mwanamke aliyezoea kulala na wanaume wengi tofauti, afanyapo tendo na wewe huwa anatamani aongoze mchezo. Hapo ndo utajua ama utakuja kugundua kuwa si mtoto kwenye mambo hayo kama ulivyodhani. Kuna baadhi yao hujifanya hawapo vizuri kitandani, ila kwa nondo nilizokuelezea utajua tu kwa huyu ni Concord kwenye haya mambo. Wanaume, sijui nimewaacha ndugu zangu. Funguka na Mimi TV, mahali pekee tunapokusanua mambo haya, na bado hatujamaliza. Sikiliza hii inayofuata. Namba 5. Ya tano hii hapa.
Haogopi kabisa masuala ya tendo, yani ana hamu za haraka sana. Hata kwenye maongezi ukigusa pointi zake tu zikampandisha jotoridi, usishangae hapo hapo akakurukia akaomba mchezo. Hata kama ikiwa siku yenu ya kwanza ndio mmetongozana, huwa hawaogopi kabisa, hawawezi kuzuia hisia zao, haswa ukiwa mzuri kuamsha hisia za wanawake. Tatizo mjifunze namna ya kuwa bingwa kuamsha hisia za wanawake. Njoo ufunguke nasi kwenye YouTube channel yetu Funguka na Mimi TV. Mwanamke aliyezoea kulala na wanaume tofauti, unaweza ukaomba namba ya simu siku hiyo na ukaomba na mchezo siku hiyo hiyo. Ukimsikia jamaa wako anakueleza kuwa amefanya haya, yani amepiga siku hiyo hiyo, usishangae kakutana na ndoiga wa mapenzi. Najua pengine wewe uamini? Subiri ukikutana naye mwanamke kama huyu ndio utaelewa kuna wakina ndoiga wa haya mambo. Hatojali mpo sehemu gani, kambi popote, mwamba lazima ujibu mashambulizi. Utake ustake, si ndio wanaume? Wanaume tumeumbwa kuwa huru kupingana na mimi kwenye comments hapo, elezea dukuduku lako, funguka na sisi, maana ndio tunataka kusikia kutoka kwako. Ila kwako uliyepata kufunguka na sisi vyema na imani utakuwa umepata kitu, inaweza ikakusaidia. Najua kuna wanaopenda wa namna hii na kuna wengine wanapenda mali safi ambayo haijachakachuliwa. Kama nilivyotoa angalizo mwanzo kuwa usije kumwacha mpenzi wako kwa sababu ya ishara hizi ulizoziona, na kuhakikishia hutopata huyo unayemtaka nowadays. Uamuzi ni wenu. Hii ni Funguka na Mimi TV. Mwanamke utamjuaje kuwa mwanaume amelala na wanawake wengi? Ipo YouTube sasa. Tafuta Funguka na Mimi TV pale YouTube, peruse kwenye video zetu utaiona. Hii ni kwa ajili ya wanawake zaidi. Sio mbaya, lakini ukisikiliza hata wewe mwanaume. Asante sana kwa kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Tukutane video inayofuata.